Tegemea Bwana Yesu.
Wingi wa uheri wa waaminio.
Starehe katika Yesu.
Nina furaha na ushirika.
Tegemea Bwana Yesu.
Wingi wa uheri wa waaminio.
Starehe katika Yesu. Oh, imba raha. Oh, oh, kwa Yesu, kwa Yesu we. Imba raha. Oh, oh, starehe katika Yesu. Oh, imba raha. Oh, kwa Yesu, kwa Yesu. Oh, imba raha. Oh, starehe katika Yesu.
Raha ajabu ni rohoni mwangu.
Tegemea Bwana Yesu.
Nuru huangaza njia niendayo.
Starehe katika Yesu.
Raha ajabu ni rohoni mwangu.
Nikitegemea Bwana Yesu.
Nuru huangaza njia niendayo.
Starehe katika Yesu. Oh, imba raha. Oh, oh, kwa Yesu wetu. Imba raha. Oh, starehe katika Yesu. Oh, imba raha. Oh, raha. Oh, kwa Yesu. Imba raha. Oh, haleluya. Starehe katika Yesu.
Woga, huzuni zinatoka kwangu.
Tegemea Bwana Yesu.
Ninabarikiwa siku zote naye.
Starehe katika Yesu.
Woga, huzuni zinatoka kwangu.
Nikitegemea Bwana Yesu.
Ninabarikiwa siku zote naye.
Upendo haupungui neno wakati wote, bali ukiwapo unabii utabadilika. Zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabadilika. Hauhesabu mabaya, ukiuza upendo. Oh, nijaposema kwa lugha za watu na za malaika, kama sina upendo mimi ni kitu bure. Upendo wa kweli hauhesabu mabaya, hauoni uchungu upendo. Oh, nijaposema kwa lugha za watu na za malaika, kama sina upendo mimi ni kitu bure. Unabii na kuzijua siri zote, nijapokuwa na imani na kuihamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Nijapokuwa na unabii na kujijua siri zote, nijapokuwa na imani na kuihamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Upendo wa kweli hauhesabu mabaya, hauoni uchungu upendo. Oh,
Tutakaribisha waimbaji waweze kutupatia nyimbo ya sifa na maabudu. Karibuni sana na kwa haraka, mko na dakika 5 ili muweze kutuchangamsha, na kanisa nzima mtaweza kusimama ili tuweze kukua pamoja. Karibuni.
Nani mwanaume kama Yesu? Nani mwanaume kama Yesu? Chini ya jua la mbingu, hakuna mwingine. Chini ya jua la mbingu, hakuna mwingine kama Yesu. Nani mwanaume kama Yesu? Nani mwanaume kama Yesu? Chini ya jua la mbingu, hakuna mwingine. Chini ya jua la mbingu, hakuna mwingine.
Uweze kupokea chakula cha mwili, chakula ambayo itaweza kutubariki na kuweza kutukinga mpaka kesho ambao tutakapokutana. Mungu ushuke na uweze kuzungumza nasi mpaka utakapofika. Tumekuwa tukiamini kuwa unaweza kutupatia kwa katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu tunaomba tukiamini. Amina. Karibu mchungaji wa Mungu, karibu mchungaji wa Mungu. Karibu mchungaji wa Mungu, mtumishi Fili.
Habari gani?
Nzuri sana.
What was the next one? Bwana yote. Karibuni yote.
Amen.
And last one, remember. Tuombe. Let's pray.
Tuombe.
Tuombe. Lord Jesus, we love you. We're here for you. Come and speak to our hearts. Help us through your Holy Spirit to live for you and your glory. Amen.
Amen.
It's good to be with you again.
Ni furaha kubwa kuwa pamoja nanyi tena.
How are you doing? Are you well?
Mnaendeleaje? Je, mko salama?
Is God good today?
Je, ni siku nzuri ya leo?
Is he always good?
Mara kwa mara, je, huwa inakuwa nzuri?
All the time.
Wakati kila wakati?
Yeah. Last week I talked about we're just reminding ourselves of the values of our church.
Wiki jana tulikuwa tukijikumbusha kuhusu thamani au misingi ya kanisa letu.
The things that are the same everywhere in Grace Church.
Vitu ambavyo viko sawasawa katika kanisa la Neema.
That the gospel,
Ya kwamba tukasema Injili, neema ya Mungu na zawadi ya Roho Mtakatifu ni vitu muhimu sana.
God's grace, and the gift of the Spirit are so important. We're going to look very briefly at the next three.
Kwa leo tutakwenda kuangalia kwa ufupi, kwa uharaka mengine matatu.
And the first one of those is that the Word of God
Na mojawapo kati ya hayo matatu ambayo tutaangalia siku ya leo ni neno la Mungu.
is our final authority.
Ndiyo mamlaka yetu makuu.
The Word of God tells us what we should believe
Neno la Mungu linalotuambia nini ambayo tunapaswa kuamini
and how we should live.
na jinsi tunavyoweza kuishi.
It tells us who Jesus is,
Linatuambia Yesu ni nani
tells us what Jesus has done,
na linatuambia Yesu amefanya mambo ya aina gani,
and it tells us who we are.
na linatuambia pia sisi ni wakina nani.
We know we are children of God because the Bible tells us so.
Tunajua ya kwamba sisi ni wana wa Mungu kwa sababu Biblia imetuambia hivyo.
We know why we should tell the truth and not lie,
Tunajua kwa nini tuseme ukweli na tusidanganye,
because the Bible tells us so.
kwa sababu Biblia inatuambia tufanye hivyo.
And it tells us how we should live with love.
Na linatuambia jinsi tunavyoweza kuishi kwa mmoja na mwingine katika upendo.
It tells us what the Holy Spirit will give us.
Linatuambia lile ambao Roho Mtakatifu, nini ambao Roho Mtakatifu atatupa sisi.
The Word of God tells us what we need to know
Neno la Mungu linatuambia lile tunalohitaji kujua
for life and godliness.
kwa ajili ya uhai au uzima pamoja na uungu.
So it says in 2 Timothy,
Kwa hiyo linakwenda kusema katika Timotheo wa pili,
all scripture
maandiko yote
is breathed out by God
yamepumuziwa uhai wa Mungu
and is profitable for teaching,
na yafaa katika mafunzo,
for rebuking, for correcting, and for training in righteousness,
kukemea, kusaisha Pamoja na kuonya katika haki,
that the child of God will be complete,
ili wana wa Mungu wapate kufaa
equipped for every good work.
na kuhimizwa katika kila kazi njema.
Do you want to be equipped for every good work?
Je, unapenda uhimizwe katika kazi njema?
Let me imagine, let's say Ale, he's a carpenter.
Twende tumseme kama tuseme tuchukue mfano Alain, yeye ni seremala.
And he goes to the house
Na anakwenda kwenye nyumba yako,
and he's brought with him kitchen tools.
kisha analeta vifaa vya kutengeneza ambavyo ni vifaa vya kumafiga.
He has a spoon
Anajikuta amekuja mseremala kuja kutengeneza, analeta kijiko,
and a saucepan.
analeta pamoja na saucepan au nini hii msumeno.
He's not going to do a good job as a carpenter.
Yeye kama vile mseremala hatafanya kazi nzuri,
He's not equipped for the work.
kwa sababu yeye hajajazwa, hajahimiziwa kwa ile kazi.
And like, or if you're trying to cook dinner
Kama vile wewe unajaribu kupika chakula cha jioni,
and you have a hammer
kisha unajikuta uko na marto, kisha uko na sizo,
and a saw, and you're not going to want to eat that dinner.
ndio kusema hiyo chakula hautakipika, hautakisonga hata huo ugali, utausonga ugali na msumeno wale.
It's been prepared with all the wrong tools.
Kwa hiyo lazima tuwe wenye kujiandaa katika vifaa vyote vinavyostahili.
Scripture gives you the right tools for the job.
Kwa hiyo maandiko yanatupatia ukweli vifaa sahihi vya kazi.
What's our job?
Kazi yetu ni kazi gani?
To love the Lord our God with all of our heart, mind, soul, and strength.
Kumpenda Bwana Mungu wetu kwa moyo na akili na nguvu zetu zote.
Scripture helps you do that
Maandiko yanatusaidia kufanya hivyo,
because it tells you what God is like.
kwa sababu yanatuambia Mungu ni nani,
It tells you how to pray.
na yanatuambia jinsi ya kuomba,
It tells you how you can know Him.
na kutuambia pia jinsi tunaweza tukamjua.
What's the second great command?
Je, sheria ya amri ya pili ni amri gani?
Love your
Mpende nani?
neighbor.
Mpende jirani yako.
Now that one
Kwa hiyo hiyo
is fine if you have a really lovely neighbor like Gilbert.
kama inakuwa vizuri wakati unapojikuta una jirani mzuri kama vile Gilbert, itakuwa rahisi kumpenda kwa sababu yeye ni mtu mzuri.
Easy to love. He's a nice guy. But what if
Je, sasa kama
your neighbor's not a nice guy?
jirani yako sio mtu mwema?
What if your neighbor's not nice?
Je, kama jirani yako sio mtu mzuri?
What if your neighbor is more like an enemy?
Je, kama jirani yako anakuwa kama vile adui kwako?
Oh, what do you do then?
Hapo sasa unafanyaje?
Oh, what does the Bible tell us?
Biblia linatuambiaje juu ya jirani yako?
Oh, how should we treat those who persecute us?
Ya kwamba wale wanaotutesa tuwachukueje, tuishi nao kivipi?
How we should pray for them.
Ya kwamba tuwaombee.
We should pray for them
Tunapaswa kuwaombea
that God would change their heart.
ya kwamba Mungu atabadilisha nafsi zao.
And what do we do when someone wrongs us?
Na tunafanyaje wakati mtu anapotukosea?
What does the Bible say?
Biblia inasema nini?
It says we should forgive them.
Inasema tuwasamehe.
And what if they persecute us?
Je, kama wanatutesa?
What does the Bible say?
Biblia inasema nini?
It says we should bless them.
Inasema tuwabariki.
And what if they're our enemy?
Je, sasa kama wao ni maadui zetu?
We should love them.
Tuwapende tu.
Why should we do that?
Kwa nini tufanye hivyo?
Because that's how God treated you.
Kwa sababu hivyo ndivyo jinsi Mungu alivyokutunza wewe pia.
He treated you
Alikuchukua hivyo hivyo wakati ulipokuwa humjui,
when you didn't know Him and when you were living away from Him
wakati ulipokuwa uko mbali naye,
with love and kindness
yeye aliendelea kukuonyesha upendo na wema na akaendelea kukubariki.
and blessing. That's what our Father does.
Na ndiyo kazi ambayo baba yetu anatenda.
And so the Bible, you won't know those things if you don't read this book.
Kwa hiyo hautayajua mambo yote hayo usipoisoma hii Biblia.
Do you think
Je, unawaza
people learn all by themselves to love their enemies?
ya kwamba watu wao wanajifunza yote kwa wao wenyewe kumpenda jirani yao au kupenda maadui zao?
You all come from a country that has a lot of fighting.
Nyinyi yawezekana mmekuja katika nchi ambazo zina magomvi mengi.
Do you think it was natural for people to love their enemies?
Je, unawaza ya kwamba haikukuwa rahisi kwa watu kuwapenda maadui zao?
Do you think, oh yeah, I know what I'll do. I'm going to love these people.
Ya kwamba ndio najua lile nitakalolifanya, nitawapenda hawa watu.
That's not natural.
Hiyo sio kitu kawaida, bali hicho ni kitu ambacho kiko zaidi ya ukawaida.
That's supernatural. It's only God who gives us the power
Ni Mungu pekee ndiye anayetupa nguvu na uwezo wa kusema tuwapende wale wanaotuchukia.
to love those who hate you. You'll only know that if you read the Word.
Unaweza kufanya hivyo na kujua hivyo wakati unapokuwa msomaji wa Biblia au wa kitabu hiki.
And you'll see, because that's what Jesus did.
Na kwa sababu hilo ndilo lile Yesu alilolifanya.
So the Word of God
Kwa hiyo neno la Mungu
takes us in surprising direction.
linatuchukua na kutuongoza katika uongozi au uongozi wa kushangaza au mzuri.
Lay your life down to receive it.
Kwa hiyo weka maisha yako chini kwa ajili ya kupokea.
Give things away to receive more.
Toa vitu vyako kwa ajili upokee vingi.
People don't think, oh, how do I become rich? By giving things away?
Wanadamu huwa wanajiwaza, nitakuwaje tajiri wakati ninapotoa vitu vyangu, ninatoa nikivipana.
No, they think, I'm going to keep everything.
Wanafikiria ya kwamba wachunge kila kitu.
This is mine, this is mine, I'm going to keep it.
Hiki kiwe changu, hiki cha kwangu, hiki cha kwangu, vyote wewe unachunga viwe vya kwako.
But the Bible says,
Lakini Biblia inasema
give everything away.
ya kwamba toa vile ulivyo navyo,
And then you'll receive 100 times as much.
na ndipo utakapopokea mengi zaidi.
And you could leave your family
Na unaweza ukaacha familia yako
and get 100 times more brothers and sisters.
na ukapata wandugu wengi wengi kama jinsi mlivyofanya.
We don't think like that.
Sisi wanadamu huwa hatufikiri hivyo.
That's not how people normally think.
Na hivyo sivyo ndivyo jinsi wanadamu huwa wanawaza.
And that's not how they normally behave.
Na haiko ndivyo hivyo jinsi wanadamu huwa wanafanya.
To do that, we need the Spirit of God
Kwa kufanya hivyo tunahitaji Roho wa Mungu afungue macho yetu
opening our eyes when we hear the Word of God.
wakati tunapolisikia neno la Mungu.
And I want to say, those of you who can read,
Na anaweza sema wale wenu ambao mnaweza mkasoma,
be reading this out loud so we can hear.
kwa hiyo ni vizuri muwe mnasoma hii kwa nguvu, kwa maneno, kwa sauti, ili watu wasikie au wengine wasikie.
That we hear the words of God.
Ili tulisikie neno la Mungu unalolisoma wakati unapolisoma, hata wanaopita majirani wasikie uko nasoma Biblia.
So that the Word is so important for us as a church.
Kwa hiyo neno ni jambo muhimu sana kwetu kama vile kanisa.
It will stop us from getting lost.
Hilo litatufanya sisi, litatuongoza ili tusipotee.
It will correct us when we're going wrong.
Litatusaisha wakati tunapokosea.
It will train me.
Litakwenda kutuzoeza.
I like running.
Mimi huwa napenda kukimbia,
And I have a friend of mine in the church, and he runs faster than me.
na niko na rafiki yangu ndani ya kanisa ambaye huwa anakimbia sana kuliko mimi.
Yeah, I'm like, all right.
Mimi huwa nakimbia kidogo naisha choka. Sasa mwenyewe alipanda milima.
And he's just like,
Na yeye anakuwa yuko tu kama vile yani pumzi kaazima miguu ya imbwa.
but by running with him,
Kwa hiyo kwa kukimbia pamoja naye
I get stronger.
ninajikuta ninapata nguvu.
He trains me.
Ananifundisha
And I start running faster
na ninaanza kujikuta nakimbia zaidi sana na ukimbia vizuri sana.
and running better. The Bible is like that. It trains me.
Biblia iko hivyo, inatufunza.
It exercises my faith muscles.
Inafunza, inajaribu kutazama na kuangalia imani yetu iko kiasi gani.
Did you know you had a faith muscle?
Je, unajua kama uko na viungo vya imani ndani mwako?
You got an arm muscle.
Kama vile tuna mishipa ndani ya mwili,
And you can see it in your little boys, right? Your little boys.
na kwenye vijana au watoto wadogo wadogo unaweza ukaiona hii mishipa hii,
There's not much muscle there.
Ya kwamba ukiangalia hapa akifunga hapa unakuta hakuna kitu hapa kwa watoto wadogo.
You can Put your whole hand around their arm.
Unaweza ukatia mkono wako wote kwenye mkono wake ukaushika ukazungurusha.
And then you get bigger and stronger.
Lakini wakati anapokomaa anakuwa shujaa, anakomaa, anakuwa na nguvu, panavimba kitu hapa.
And we need to be trained and strengthened.
Kwa hiyo tunapaswa kuwa wenye kufunzwa na kujazwa nguvu.
You need to use your faith muscle.
Unapaswa utumikishe nguvu yako ya imani.
And the Bible tells you
Na Biblia inakuambia
what we should believe on
lile ambalo tunalopashwa kuamini
and what we can trust God for.
na lile ambalo tunapashwa kuamini Mungu kwa hilo. Ni jambo gani tunalopashwa kumwamini?
So the Word of God is
Kwa hiyo neno la Mungu
foundational for us.
ni msingi kwetu.
Remember the story that Jesus told?
Kumbukeni hadithi ambayo Yesu aliyoeleza,
Two people building a house.
watu wawili wakijenga nyumba, mmoja kwenye jiwe na mwingine kwenye mchanga.
One on sand, one on... What was the rock?
Matokeo ilikuwa jiwe lilikuwa nani?
Jesus' teachings, the words of God.
Yesu alikuwa akifundisha neno la Mungu.
The second thing
Jambo la pili
is baptism.
ni ubatizo.
We follow God, follow Jesus
Tunamfuata Mungu, tunamfuata Yesu
into the waters.
katika maji.
We follow Jesus
Tunamfuata Yesu
into the grave.
ndani ya makaburi.
That's what the waters of baptism are. They're a grave.
Na hiyo ndiyo maji yalivyo, yani maji, kubatizwa maji.